Mafoni zetu silent na tuchunge watoto zetu. Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kabla hatujaingia kwa somo yetu ya siku ya leo, najisikia niseme neno hili. Hakika kweli najisikia kuwa na uchungu kubwa sana kwa sababu shetani anatupiga vita kubwa sana na inaonekana Wakristo tunakuwa katika uzubaa. Shetani amebadilisha mbinu za kupiga wana wa Mungu, na hiyo sisi hatujaona, tunaendelea kuzubaa. Mbinu gani ambazo shetani sasa ameanza? Shetani hafati tena Wakristo, ila sasa anaanza ni kupiga vichwa. Shabaha yake ni kuvunja wana wa Mungu mioyo. Alafu wewe utasema hawa Wakristo ama wapasteri wote ni Wafarisayo, wote ni sawa. Na hapo utavunjika moyo, kanisani hautaenda tena, neno la Mungu hautajali tena, na hapo sasa wewe utashikwa ndani ya mtego ya Ibilisi. Na hiyo nasikia kabisa inanivunja moyo sana, kwa sababu inaonekana Wakristo hatujaona kama hiyo ni shabaha kubwa sana. Haleluya. Maandiko inasema asomaye na afahamu. Wakati tunakuwa nazo zinakuwa wakati mbaya sana. Mambo yote ambayo inaandikwa katika kitabu cha Ufunuo ambayo zinaonesha dalili za siku za mwisho tumeanza kuyaishi, lakini inaonekana wengine tunabaki katika kuzubaa. Ibilisi anatumia mbindo nyingi sana ili mwenyewe asiende kwenye moto huyo wa milele. Anataka watakaomsindikiza, lakini sisi tunabaki tunazubaa. Na hiyo nasikia naletea huzuni kubwa sana. Basi Mungu atujalie neema tujue ni nini inaendelea mbele. Haleluya. Kabla tujaendea, ningelisema hii jambo. Kama kuna mtu ana jambo na mimi kipekee, ningeliomba baada ya ibada angeliniona, kama tunabidi kutengeneza tunatengeneza. Haleluya. Nina sababu ya kusema hiyo. Basi somo yetu ya siku ya leo inasema Mungu ana mpango juu ya maisha yako. Haleluya. Mungu ana mpango juu ya maisha yako, na Mungu kukuleta hapa katika kanisa hili ama kukufanya wewe uwe pamoja nasi siku ya leo, ana shabaha kubwa. Na hiyo shabaha kubwa naamini siku ya leo utaenda kuyatambua. Basi Mwenyezi Mungu, nahitaji Bwana utujalie neema. Roho wako Mtakatifu atufunulie kupata kujua maneno haya, e Bwana, kwa sababu wenyewe hatutaweza, tunahitaji msaada kwako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi tutaenda kusoma kidogo. Tutaomba tusimame ili tupate kusoma neno la Mungu. Kwa heshima kubwa nilikuomba tusimame. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Yeremia sura yake ya 29 na mstari wake wa 11, ama Jeremie 29 verset 11. Mwenye anapata anaweza kutusomea.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Yeremia 29:11 inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya. Ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mpaka ngapi?
Ni hiyo moja tu mama, samahani sana. Asante, Mungu akubariki.
Amen.
Basi tunaweza kukaa chini. Kama vile nilivyosema nilipoanza, nilisema Mungu anatutakia mema na Mungu ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako. Kukua yako hapa leo ni baraka yako, na kwenda itaenda kusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Haleluya. Kwa hii miezi miwili iliyopita tulifunzwa sana kuhusu misingi. Kama tulikuwa pamoja hapa, ulisikia tulifunzwa kuhusu misingi. Wahubiri walipoanza, wenye walianza item, walihubiri sana kuhusu imani.
Haleluya. Imani ambayo inakuwa ni msingi wa Mkristo, kwa sababu Mkristo pasipo imani ni kama vile kuchokea bure, kwa sababu haujui unafanya kitu gani. Haleluya. Na wahubiri waliofuatilia baada wakafundisha nao vile vile kuhusu misingi ya ulimwengu ama ya kijamii, misingi ya mataifa. Walioanza walitufunza kuhusu imani ambayo inakuwa ni msingi wa kiroho. Waliofuatilia wakatufunza kuhusu misingi ya kijamii ama misingi ya familia ambayo inakuwa misingi ya kimwili. Haleluya. Kama ulifuatilia vizuri sana, uliona ya kwamba hiyo mafundisho ilienda katika ongle mbili ama dimension mbili. Walitaka kwanza watufunze katika roho na baada ya hapo wakatufunza katika mwili. Ni kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ama Mungu anajua yale ambayo kanisa lake linahitaji kufata ama linahitaji kujifunza, na anajua ni kwa wakati gani. Haleluya. Hii misingi ni kwa sababu gani? Ya kwanza ni kwa sababu unajua roho na mwili vinatembea pamoja. Haleluya. Roho na mwili haviwezi kuachana, havitengani, vinatembea pamoja. Alafu ndio maana Mungu alitaka apate kujenga misingi ndani ya maisha yetu ili tupate kusimama na kutambua ni wapi tunakuwa na nini tutafanya. Kwa sababu tukiwa na misingi migumu, hakika tutajenga nyumba nguvu. Haleluya. Maandiko inasema hivyo. Kulikuwa na watu wawili, mmoja akajenga msingi wake ama nyumba yake kwenye mchanga, huyo alikuwa ni mjinga, na wakati mpepeo ulipita ukararua. Mwingine akajenga msingi wake kwenye jiwe kubwa. Ule aliyejenga kwenye jiwe kubwa anafananishwa na mtu mwenye busara ama mtu mwenye akili. Wakati mpepeo alafu uliopita nyumba yake haikutikisika. Na sisi ndivyo hivyo. Alafu Roho Mtakatifu akajalia watumishi wa Mungu neema ili wapate kujenga misingi ndani mwetu. Haleluya. Ili tusipate kutikisika na mambo ya ulimwengu, kwa sababu dunia hii ina mambo mengi sana. Alafu kama haukufunzwa utanaswa. Usipojua utanaswa. Haleluya. Kuna kuwa na mahubiri mengi sana. Watu wamejitokeza wengi sana, na kama haujui watakunasa. Hapo jana mke wangu akaniambia alifuata mafundisho, wanasema eti kukula McDonald's na pizza ni dhambi. Huyo mtu mwenye alikuwa anafundisha alikuwa kama ni mchungaji akifundisha, na wengine walikuwa wakimfuata. Kuna wale ambao hawana misingi ya kweli ya imani, na hiyo neno wataweza kuyasikia. Kesho watakuja wanawaambia kutembea kwa ndege ni dhambi, kwa sababu Yesu hakutembea kwa ndege. Kanisa tunahitaji kufunzwa. Haleluya. Na hiyo inakuwa responsibility ya kanisa. Kanisa itasaidiana na jamii, itasaidiana na serikali ili wapate kutufunza sisi, na watatufunza kiroho, watatufunza na kimwili vile vile. Kwa sababu gani watatufunza kiroho na kimwili? Wakitufunza tu kiroho, mambo ya kimwili yatatubeba. Kwa sababu ulimwenguni huko wanafunza mambo ya kimwili, hawafunzi ya kiroho. Na wakileta mambo ya kiroho itakuwa ni ya kudanganya ili wapate kukuangusha. Katika Biblia hii kunakuwa mambo mengi sana. Maneno ya Biblia, maneno ya Mungu, watu wengine wanayageuza ili wapate kuangusha tena watumishi wa Mungu, wapate kuangusha watoto wa Mungu. Ni ile ile Biblia moja ndio wote wanatumia. Haleluya. Naamini kukua yako hapa siku ya leo, Mungu ana shabaha kubwa sana. Mungu anataka upate kujua, upate kujenga msingi uliokuwa bora. Haleluya. Na vile vile nilisema watufunza katika ongle mbili ama katika dimension mbili. Kwa nini vile vile wakatufunza katika mambo ya kimwili? Walitufunza mambo ya kimwili kwa sababu kama nyumbani hapa mwa Bwana ambapo kunakuwa maneno ya kweli ya uzima, kama hatufunzwe mambo ya kimwili, duniani watatufunza. Na tunajua nini ambayo dunia inafunza watu. Hata wazazi wetu walikuwa wanatuambia hautaki kunisikia, dunia itakufunza. Na watoto ambao waliambiwa hivyo ala kweli, lakini kwa kweli walipata cha mtema kuni, kwa sababu hawakufunzwa na wazazi, hawakutaka kusikia njia ya kweli. Na dunia inakuwa hapo, inafungua macho, inataka itumeze. Haleluya. Basi tutasoma tena kidogo. Tutaenda kusoma katika kitabu kia Marko.
Samahani, tutasoma kwanza katika kitabu cha Wathesaloniki sura yake ya 5 na mstari wa kwanza. 1 Thessaloniciens 5 1 na 2.
Tesalonika sura ya kwanza
Watesalonika wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa kwanza na wa pili.
tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Waraka wa Paulo kwa Paulo kwa Tesaloniki sura ya 5 mstari wa kwanza hadi ngapi?
Wa kwanza na wa pili peke yake.
Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Amena.
Amen, amen, amen. Haleluya. Hapa tunasikia wanasema ya kwamba siku za Bwana zaja kama mwizi. Hapo mbele nilisema tunakuwa katika wakati zibaya sana. Wakati hiyo tulisikia ya kwamba wanasema mume atamuua mume mwenzake na mambo kadhaa yatatokea, vita hayatakoma ulimwenguni. Alafu tutakapoona mambo haya na tujue ya kwamba muda wa Bwana ukaribu. Sijue kama uko informe na mambo ambayo yanapita katika ulimwengu siku haya. Machafuko yamekuwa mengi sana. Mume mmoja katika makanisa zingine anakubaliwa kuoa wake wawili kwa limoya, kufanya mariage na mabibi wawili. Baba analala na mtoto wake na machafuko mengi zaidi. Ni wajibu kwetu sisi kujifunza na kusoma madalili. Haleluya. Lakini nina imani ya kwamba tutashinda, kwa sababu neno la Mungu hapo lilisema ya kwamba Mungu anatutakia mema. Haleluya. Mungu hatataka akuone unaangamia, kwa sababu anakupenda sana. Jifikirie hata akakubali kumtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo ili aje asulubiwe afe ili wewe upate kuokolewa. Ni upendo wa namna gani? Si hapa tuko na watoto na wengine tuko na wazazi. Sijaona mtu ama mzazi mwenye ataitika kufa juu ya mtoto wake. Nasema kukufa kukufa. Ama sijaona mzazi mwenye atakubali kumtoa mtoto wake ili mtoto wa jirani awe vizuri, mtoto wa jirani aokoki, ama mtoto wa jirani aokolewe. Hiyo nasema tu ni kwa sababu ya kuonesha huyo upendo wa Mungu kwa ajili yetu. Haleluya. Maandiko ni wazi. Maandiko yanasema ya kwamba dalili za Bwana zatimia. Lakini ingawa dalili za Bwana zatimia, lakini najua Mungu hatatuachilia. Haleluya. Haleluya. Naona sawa, nawaogopesha kusimama yangu hapa ama kusema neno la Mungu si kwa akili zangu ama si kwa hekima yangu, kwa sababu mwenyewe siwezi ama sina shaba ama biti ya kuogopesha. Hapana, ninataka tu tupate kuelewa na kujitambua sisi ni wanani, tunatembea namna gani na Bwana wetu. Haleluya. Kwa sababu tukiweza kujitambua, hapo ndio sasa tutajua ni nini ya kufanya na nini sio ya kufanya. Bwana anakaa ndani yetu, ndani ya mioyo yetu. Ni vizuri nilisema hapo, mwili wa mwanadamu una viumbe ama vitu vitatu ambavyo unatengeneza mwili wa mwanadamu. Kunakuwa na mwili hii ambayo tunaiona, kunakuwa na roho ndani na kunakuwa na nafsi. Hiyo vitu vitatu tena inakuwa kama vile fondation ya mtu ama msingi wa mtu. Haleluya. Kwa sababu kimoja mwa hiyo vitatu kikitoweka, Vingine navyo vinatoweka. Mwili ukifa, roho unakufa. Haleluya. Roho ukifa, mwili vile vile unafa. Kwa sababu Bwana anakaa ndani ya roho. Alafu ni vizuri wakati wote tuchunguze mioyo yetu, tuweke mioyo yetu kuwa safi. Moyo kufa unakufaje? Zambi unaua moyo. Haleluya. Kwa sababu zamiri vile vile zinakaa ndani ya nafsi. Wakati zamiri zako zinakufa, hauna tena zamiri, haujue hapa ninaweza kufanya hiki, hapa siwezi kufanya hiki. Hapo zamiri zako wanasema zamiri zake zimekufa. Kingine kimoja kinakufa, fondation inaharibika, hautembei tena katika mapenzi ya Bwana. Inabidi kubaki na kuchunga vizuri sana fondation ama msingi, kwa sababu msingi ukitikisika, nyumba hata kama walijenga magorofa namna gani, kama msingi ni mchache ama ni mchanga ya ovyo ovyo, msingi ya ovyo ovyo, hiyo nyumba haitabana. Haleluya. Alafu Mungu akataka kanisa letu kwanza tuweke misingi. Tuweke misingi kwa Wakristo, tuweke misingi, tujijengee misingi mikubwa, ili Bwana atakapopandisha nyumba juu ya misingi yetu na utukufu wa Mungu upate kumurudilia. Kila atakayetuona na shuhudia ya kwamba hakika watu hawa ama kanisa hili wanamjua Mungu. Haleluya. Mungu ni mzuri sana. Mungu ni mzuri sana kwa sababu yeye anachunguza mioyo na anajua ni nini kanisa langu linahitaji kwa muda huu. Chakula gani nitawapea kwa muda huu? Size ni za lunch, size ni za breakfast, size ni za kula chakula gani? Tutasonga mbele kidogo. Naona muda wetu unasonga kabisa. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Waefeso sura yake ya 4 mstari wa 14. Nitasoma. Ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na tukichukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu. Haleluya. Alafu hapo nilikuwa nikiongea kusema kuhusu responsibility ya makanisa ama responsibility kwa Kiswahili inaita ujukumu. Haleluya. Asante sana mama. Ujukumu wa kanisa. Kanisa inakuwa na hiyo ujukumu ya kutusaidia, kutujenga. Kwa nini kutujenga? Ni kwa sababu ulimwengu usitujenge. Haleluya. Tunataka kujengwa katika Kristo. Hatutaki kujengwa katika mambo ya ulimwengu. Ndio maana kanisa inakamata responsibility ya kumforme ama ya kumuinforme Mkristo katika njia mbili. Kwanza, katika njia ya ulimwengu, mambo ya dunia. Kwa sababu gani mambo ya dunia? Kwa sababu kama hapa kanisani hatufunzwe kufanya hiki ni zambi, kufanya hiki ni zambi, kufanya hiki ni zambi ama ni kibaya, dunia itatufunza. Kama kanisani hapa hawatufunze tutembee katika upendo, katika umoja, tuache uchuki na ukabila, tuache fitina na mambo mengine mabaya, huko dunia watatuonesha tu kama ni kawaida. Haleluya. Hiyo ni kutuinforme ama kutuforme. Alafu na kutuinforme namna gani? Mambo yanatembeaje ulimwenguni? Makanisa yanaendeleka namna gani? Huko kwetu Kongo nilikuwa nafurahia, nilikuwa na emission moja nilikuwa nafuata, walikuwa wanasema habari za makanisa. Ilikuwa napita kwa radio moja hivi ya Kikristo, Neno la Uzima nafikiria. Alafu kwa hiyo information walikuwa wanatupatia makanisa yanaendelea namna gani. Unasikia huko Libya walichoma Wakristo, huku walifanya nini Wakristo, huku walifanya nini Wakristo. Tunataka kujua ili tupate kujua tutatembea namna gani. Samahani. Haleluya. Muda wetu unasonga mbele, tutajikaza kukua wafupi kidogo.
Maana mtu mmoja atatusaidia kutusomea hapa. Hosea sura yake ya 4 mstari wa 6 peke yake. Hosea sura 4 mstari wa 6.
Tunasoma Hosea 4 na mstari wa 6 inasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiye kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Amen.
Amen. Haleluya. Hapo tunasikia namna gani watu wa Mungu wanakataa maarifa. Watu wa Mungu wanajifanya waasi, wa rebel. Hawataki kuyasikia maneno ya Mungu. Hawana muda wa kuenda kanisani, hawana muda wa kusoma neno la Mungu, hawana muda, hawana muda, hawana muda. Na wengine mambo ambayo inawazuia kufanya ama kusikia neno la Mungu ni mambo ya ovyo ovyo. Leo tunatangaziwa tutakuwa na maombi siku ya 5. Saa zingine haukufungwa na kitu kia lazima, lakini unasikia uvivu. Haleluya. Unapuuzia. Lakini neno la Mungu hapo linasema namna gani? Na mimi pia nitawasahau watoto wako, sivyo? Hiyo ni neno la Mungu, sio neno langu. Inabidi kanisa tujitahidi tupate kumsogelea Mungu, tupate kujua ulimwengu unaendeka namna gani, ili tupate kujengwa, tupate misingi ama fondation. Mtu yoyote hivi asikuye kukukonfronte na maneno anakuambia oh hivi na hivi, na wewe kwa sababu hauna neno unaitika. Siku ya Mungu iliyopita, hapana hii iliyopita, ile ingine, mama mchungaji alituambiaka wakaka wanakujia wadada wanawaambia, si Bwana anasema tupendane. Kwa hiyo upendo ni kupana. Haleluya. Alafu watakuja wanakuambia upendo ni kupana. Kama haukufunzwa utasema hiyo ni neno la Mungu. Haleluya. Na mnakumbuka sasa tulikuwa tungali ma petit garçon hivi. Tulikuwa na maverse mu Biblia zetu tulikuwa tunasomaka sasa tunaenda soup bafi. Kama Yakobo 2:14 vitu ya vile. Alafu tunaitumia munjia zibaya ili tuharibishe. Na hatukuwa tunajua kama sisi tunaharibisha, hapana. Tulikuwa tunawazia iliandikiwa mu Biblia, lakini haikukuwa ndio tafsiri kweli kweli ya neno hiyo la Mungu. Na hiyo neno la Mungu ili tupate kulilelewa inabidi Roho Mtakatifu, inabidi yule usikie mzuri. Ukisoma tu sagisi unasomaka vitabu, sijue kama utaelewa Biblia. Itabidi Roho Mtakatifu akuongoze ndio upate kuelewa hii neno inasema namna gani, ili wasikie kukuambia hiyo musanse ingine ya mubaya na wewe uitiki useme wanaisoma mu Biblia. Taifa la Mungu linaangamia kwa ajili ya kukosa maarifa. Lakini shida hiyo kukosa maarifa haiko kusema kanisa haifunzi, hapana. Watu wengine wanakimbia neno la Mungu. Haleluya. Lakini jua ya kwamba Mungu anakupenda na Mungu ana mpango juu ya maisha yako, na mpango ya Mungu ni wewe upatisho wema. Unaweza fikiria Mungu, mpango wa Mungu juu ya maisha yako mzuri ni mpaka upate gari, upate nyumba, upate mke mzuri, upate fedha, upate mambo ya dunia. Hapana. Haiko hiyo ndio mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Mpango wa Mungu juu ya maisha yako ni siku moja na wewe ufikirie siku hiyo ambayo utaambiliwa, karibu mwanangu, kwa sababu umeshinda shida na ziki za dunia na kupanguzwa machozi na mkono wa Bwana Mungu wetu.
Haleluya. Hiyo ndio ingelikuwa ombi letu sisi sote hapa. Tuombe Mungu, Mungu unijalie neema nipate kufikia siku ya mwisho nami nipate kuingia katika ufalme wa mbinguni. Hiyo ingelikuwa hitaji yetu, alafu hapo ingelitusaidia kila wakati kuchunguza mioyo yetu na kujua tunatembeaje na Bwana Mungu wetu, na kujua hakika hivi kisi ninatembea na Mungu, hali hizi hakika zitaniruhusu mie kuingia katika Yerusalemu nyipya. Haleluya. Mungu ni mwema sana. Malgre zambi, vitu gani, lakini anaendelea kututafuta katika njia mbalimbali. Malgre kukamata ile hatua kubwa sana nzito sana kumtoa mwana wake Yesu Kristo ili asulubiwe juu yetu, hiyo kila mtu ataweza sema hapana, nishakafanya kia maana, binaishia pale, sitakusaidia tena. Lakini yeye anaendelea kila siku kututafuta katika njia mbalimbali na tofauti. Mungu ni wa ajabu sana. Hapa nitashuhudia kidogo kuhusu babangu mzazi. Alafu kwa miaka za zamani hapo sijue 1974, babangu mchungaji, babangu mzazi alikuwa ni evangelist. Alikuwa ni prefet ama principal wa masomo ya Kiprotestanti. Na tunajua makanisa zetu za huko Afrika, CEPAC, CELPA, kwa masomo zao, kwa hospitali zao, kama wewe hauko Mkristo ama mshirika ama una kitu cheo fulani katika kanisa, hautapewa uongozi wa ama responsabilite ya kazi fulani mu madepartement zao. Haleluya. Alafu wakati babangu aliachana na mambo ya masomo akaingia katika siasa, akakuwa na warafiki wafanya siasa, babangu akaanza kunywa pombe. Akaanzia hapo pombe. Na ninashukuru sana kwa sababu babangu mwenyewe alikuwa anashuhudia hii, na alikuwa anashuhudia kwa sababu alikuwa anajua ya kwamba itasaidia wengine. Na leo kumemoire yake malgre haiko, nasikia furaha sana kuishuhudia, kwa sababu najua saa zingine na wewe itaweza kukusaidia. Babangu akapata kazi nzuri nzuri kila wakati, hii ikiisha ingine atakamata ni kazi nzuri, akabadilika, akaenda mbali na Mungu, akalewa na mambo ya dunia. Saa zingine na wewe ukianza tafakari maisha yako miaka 5 zilizopita, unaangalia ulikuwa katika kweli njia za Bwana, ulimtumikia Bwana, ulimpenda Mungu, ulitembea katika njia za Bwana, uliomba, ulihubiri, ulifanya kazi za Bwana, na wengine hakika kukupitia wewe wakabadilika, wakabarikiwa vile vile. Lakini leo umelewa maziwa, umelewa asali, kwa sababu Bwana alituambia nitawabeba katika nchi ya asali na maziwa, lakini mtakapofika huko msigeuki. Hapa ninataka ufanye kidogo introspection, ujichunguze, uchunguze moyo wako, uchunguze maisha yako, uchunguze mwenendo wako, ujiulize, hakika jinsi ninavyotembea hii ni mapenzi ya Mungu? Haleluya. Ikafika mwisho, babangu mzazi akafungwa. Alafu alipofungwa Bukavu, unajua walikuwa wanamuita nani kwa kumbeba Kinshasa? Colis présidentiel sur ordre ya President Joseph Kabila. Babangu mzazi alifungwa wakati hiyo, walikuja kumkamata kwa ofisi yake, wakamubeba kwa ofisi ya ANR, akamwambia okay, tutafanya investigation, tuko na demand ya President de la République, wanasema hapa unafanya mambo fulani fulani fulani. Akasema utalala hapa, halafu wakamletea matela akalala pale kwa ofisi siku ya kwanza. Siku ya pili wa garde républicaine wakakuja wakamkamata wakambeba kukasho, alafu hapo ikakuwa sasa ni mfungwa, kuvua viatu, sentire, chemise. Baada ya siku zichache colis presidentiel inabidi aende Makala. Walimbeba babangu kwenye container. Kwanza kwa kumtosha Bukavu kumbeba Kavumu kwa aeroport, alikuwa ni mtu mkubwa babangu.
Walimbeba kamioneti, tunajua zile za wasoda Kongo, chini kule wasoda wanamkanyagia. Kufika kwa aeroport walimtosha nguo zote, walimwacha tu peke yake na chupi ama sous-vêtement command, wakamtupa ndani ya container. Hakuenda kwa ndege kama kuiga hata basi aikale mu avion ndege chini, hapana, kwenye container paka Kankokolo Kinshasa. Hapo alifika akafanya wiki moja, wakamtupa makala. Babangu alifanya huko miaka 2, aliokoka ya kweli kweli. Haleluya. Nasikia gisi Mungu anatafuta watu, ana njia nyingi sana. Alafu akikutafuta katika njia hii tu atakutumia ujumbe, atakutumia vitu, wewe utagangala, alafu atakutafuta kwa kinguvu na atakupata tu. Babangu mzazi alikufa, ni mzee wa kanisa, anaogopa Mungu, anafanya ibada na watoto wadogo kama hao kila siku. Mungu ni wa ajabu. Ningelikuomba usisubirie ufikie kipindi ambayo babangu alifikia ili apate kumjua Mungu. Ungelijichunguza leo na wewe mwenyewe unasema saa zingine huu ndio mwito wangu. Haleluya. Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda sana, na ndio sababu anakutafuta, na ndio sababu anakuleta hapa siku ya leo ili upate kusikia hii neno ambalo ni neno lako wewe na neno langu mimi, ili tupate kubadilika na kujenga misingi mikubwa, ili Bwana atakapokuja tupate kuokolewa, tupate kuenda mbinguni, kwenda kuishi katika maisha ya milele. Ningelikuomba usimame tupate kumalizia hapa. Ningelikuomba usimame tupate kuomba sote pamoja. Watumishi wa Bwana, tutaomba sote pamoja, alafu tukimaliza watumishi wa Bwana watatuombea sote, ili Mungu apate kutujalia neema. Haleluya. Ujiombee, chunguza maisha yako, jiulize, hivi gisi ninatembea ni kweli hivi ndio Mungu anataka kweli mimi nitembee? Chunguza Baba, chunguza, unichunguze. Bwana Yesu nakuomba, unichunguze. Chunguza Bwana, unichunguze. Bwana Yesu nakuomba, unichunguze. Chunguza Bwana. Haleluya. Ukiimba na uendelee kutafakari maisha yako, umwambie Bwana siku ya leo apate kukugusa. Umwambie Bwana apate kugeuza maisha yako. Umwambie Bwana una haja akutumie kwa ajili ya kujenga kanisa lake. Umwambie Bwana wewe na mali yako ni mali yake, akuchunguze. Haleluya. Baba, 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 mfalme mwenye nguvu na mwenye uwezo, nimekuja tena mbele zako Bwana, mimi ambaye ninakuwa mwenye mwili huu mwenye dhambi, mimi ambaye Bwana sitaweza jambo lolote pasi.
Asante Bwana Yesu. Nasema asante kwa neno lako tena ambalo limeanguka kwetu mchana mwema wa siku ya leo.
Jua uko
Joy.